Nguvu za kifrimason zinaanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Kwa hiyo ina maana watoto wameanza kuvurugika katika network, ndio inatengenezwa dunia mpya, dini mpya imeshaanzia hapa. Kanisa la EAGT, nawaambia kama mnavyoona hawa watoto wote, hii ndio dunia mpya inatengenezwa wewe bila kujua. Angalia sasa hivi vitoto hivi wameshavamia nyumba yako, haukujui. Sasa wametanguliza hivyo, na ndio maana nakwambia utakapozaa hautaruhusiwa kumlea huyu mtoto, kwa sababu wanajua ameshaanza kupandikiza tayari, na ni dunia nzima, vijijini na sehemu zote wameshafika, kuanzia kwa watoto. Mmeanza kunielewa? Kanisa la mkutano, mnanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo unapoona hawa, zipo filamu nyingi, sina muda wa kuyauliza, hawa wanazijua. Na yule mwingine vaga nani anaitwa,
Maxi. Kado. Kado.
jamani, mnawajua hao watoto? Yaani hao ndio wamewekwa kuja kuharibu watoto wa kanisa. Utafundisha nini huyu mtoto? Sasa hivi watoto tunawaacha wanazagaa, hatuwaleti kanisani, hatuwaombei, hatushughuliki nao. Ndicho walichotengenezewa. Wewe hujui. Shuleni, angalia kitu kingine nauliza. Siku hizi mna mabegi, mabegi yenu nyuma yenu ya mgongo yakoje? Yana spider, hayana spider? Yana Prado na spider, si ndio? Angalia hapa. Yaani hata zile begi wanazoenda nazo shule zina nguvu za kifrimason. Begi wanaenda kusoma nayo wameibeba mgongoni, na wewe mzazi ndio wanakuambia nunua, na mabegi yote yameletwa ya shetani ya kifrimason. Lakini ndio kizazi kipya hiki hapa, na wamebebelea pale pale shuleni, na kila shule ina mkakati huu, kila shule ina mkakati huu, inaujua. Sehemu kubwa za shule wanajua kinachoendelea. Sehemu nyingi za shuleni wanajua basi zinazoendelea. Ndio maana unaona hata wale watoto wote wamebebelea hayo mabegi hayo yamebeba nembo za kifrimaso, na ni kwa watoto. Muda hautoshi. Sasa jamani, watoto rudini.
Haya.
Naomba msikilize. Naomba msogee hapa tuone. Tunapoagana, ili mambo yakae sawa sawa. Sogea tu hapa, piga hatua kwa imani rafiki yangu. Umekaa muda mrefu bila hapa kusubiria, usije ukaondoka hapa pasipo kuomba. Hebu sogea. Sogea tuombe. Sogea tuombe. Hebu piga. Kama kuna muda wa kumhitaji Yesu kanisa, kama kuna muda wa kusimama na watoto wetu, kama kuna muda wa kulia na wachungaji wetu, jamani, sogea tupige hatua tuombe. Sogea, tumechukua muda mrefu, ni kutokana na Roho alivyoniongoza. Haya, piga hatua, piga hatua, piga hatua tuombe. Sogea, sogea tu, mtu wa Mungu. Mungu akubariki. Sio wote wanaoweza kuvumilia mpaka mwisho hapo, ni kwa sababu umetaka kuiponya roho yako. Angalia wewe unaposema kuna amani, angalia michezo inayoendelea, na hii inaenda kukamilika. Na nimekwambia hitimisho la mambo yote ni 2030. Kwa hiyo anza kupiga hesabu sasa hivi ni 2000 na ngapi, na hiyo 2030 ni kiashirio, inawezekana kabisa ndicho kitakachomleta Yesu 2030.
Maana hayo mambo yanaenda kutukia, ndiyo yaliyoandikwa yatasababisha Yesu arudi. Hebu nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Ninafahamu kuna mtu anamhitaji Yesu hapa. Kama kuna mtu anamhitaji Yesu kwa mara ya kwanza, anataka kuokoka leo tunapomaliza mkutano huu, unataka kumpa Yesu maisha yako, tunapofunga mkutano huu na wewe umpe Yesu maisha yako, ninaomba upige hatua, njoo. Njoo tuombe. Piga hatua, njoo. Jipenyeze. Hebu sogea. Njoo. Piga hatua tu hapa, sogea mbele. Ubarikiwe. Mwingine unayetaka kumpa Yesu maisha yako leo, hebu njoo nikuombee hapa. Njoo nikuombee. Unayetaka kumpa Yesu maisha yako leo. Asante. Mwingine. Mwingine. Mwingine anayetaka kuokoka leo, njoo. Njoo. Na kusubiri mwingine. Ubarikiwe. Mwingine. Mwingine. Ubarikiwe kijana, umefanya uchaguzi mwema. Na mwingine, Mungu akubariki. Mwingine tena huko. Asante, asante, asante. Njoo. Na mwingine. Hebu fanya uamuzi mpaka tunamaliza mkutano, una sita sita mpaka lini? Njoo. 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 Piga hatua tu, jikaze. Ndio tunamaliza. Asante. Mwingine. Mwingine, hebu njoo. Sasa kila mmoja aliyekuja kumpokea Yesu hapa kwa mara ya kwanza, nyosha mkono wako, naomba maiki. Naomba maiki. Nyosha kabisa mkono wako. Nyosha tu mkono wako. Wape maiki hapo. Fuatisha maneno haya. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Nimesikia neno lako.
nimesikia neno lako, kwa maana
Ndio maana nimekukimbilia. Nimekuamua kuokoka.
nimeamua kuokoka.
Ee Yesu, samehe dhambi zangu nilizokutenda.
Ee Yesu, samehe dhambi nilizokutenda.
Kuanzia leo mimi naokoka na kufuata wewe.
Kuanzia leo mimi nimeokoka nakufuata wewe.
Yesu, ingia ndani yangu, fanya makao.
Yesu, ingia ndani yangu, fanya makao.
Ee Yesu, usiniache.
Yesu, usiniache.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu.
Futa jina langu
Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
cha uzima.
Ee Yesu, kuwa pamoja nami kwenye maisha yangu kuanzia leo hata siku zote. Nipe nguvu za kushinda dhambi kwa jina la Yesu. Ninavua utu wa kale, navaa utu mpya. Kuanzia sasa sitakuacha, nitakuwa na wewe katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tunyoshe mikono yetu huko nyuma wote. Nyosha mikono. Nataka kumruhusu askofu na mama askofu leo hapa watafunga kwa maombi